Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunapoendelea kumshukuru Mungu siku ya leo, basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa halmashauri ya walei basi aweze kusema neno la shukrani, na baadaye tutaweza kumletea Baba Askofu mpango mkakati wetu pamoja na historia ya walei Tanzania, basi na hasa kwa namna pekee Jimbo Kuu la Dar es Salaam, aweze kutubarikia mpango huo, lakini pia kuendelea kuizindua mpango mkakati huo na historia hiyo ya halmashauri ya walei. Mwenyekiti, karibu.
Mwasham Baba Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Padri Vitalis Kasembo, Mkurugenzi wa Utume wa Walei, Mheshimiwa Baba Paroko wa Parokia ya Mtakatifu Yosefu, waheshimiwa mapadre, Mheshimiwa Shemasi, waheshimiwa viongozi kamati tendaji halmashauri ya walei jimbo, waheshimiwa viongozi halmashauri ya walei parokia mbalimbali mliopo, waheshimiwa masista mliopo hapa ambao mmeshiriki pamoja na sisi, ndugu walei, tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii ya leo, ambapo tunamshukuru Mungu kwa mema mengi, neema na baraka ambazo alitujalia mwaka uliopita, mwaka 2020. Tunasema asante kwa yote ambayo alitujalia, na pia tunamuomba neema na baraka zake kwa mwaka huu mpya ambao tumekwisha kuanza wa 2021. Mheshimiwa Baba Askofu, tunapenda pia kukushukuru kwa kukubali kutuongozea ibada hii ya misa takatifu kwa ajili ya kumtolea Mungu shukrani, lakini pia kwa kukubali kutuzindulia mpango mkakati wetu pamoja na historia ya halmashauri ya walei kwa siku hii ya leo. Baba, tunasema asante. Lakini pia nipende kuwashukuru viongozi wenzangu kwa majitoleo ambayo mmejitoa katika kipindi kilichopita au mwaka ulioisha, kwa jinsi ambavyo tumeweza kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi wa hali ya juu. Na hivyo niwaombe kwamba tumuombe Mungu kwa mwaka huu ambao tumeuanza, basi tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini zaidi ya hayo, niseme tu kidogo kwamba leo hii Baba Askofu Mkuu atatuzindulia mpango mkakati wetu wa miaka mitatu. Mpango huu umesheheni mambo makubwa matatu. Kwanza, unalenga kutuimarisha zaidi kiimani, lakini pili, unalenga sisi kama viongozi kuweza kutuwezesha kupata skills au kutuimarisha zaidi katika majukumu yetu ya kila siku, ili basi tuweze kufanya majukumu yetu kwa ufanisi zaidi. Lakini la tatu, mpango mkakati huu unalenga pia Katika kuona ni jinsi gani tunaweza tukaimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja, familia moja moja, parokia na hatimaye jimbo letu kuu la Dar es Salaam katika hii miaka mitatu inayokuja. Kwa hiyo ninachowaomba waheshimiwa viongozi, baada ya uzinduzi basi kazi itabidi anze mara moja kuweza kuanza kutekeleza yale ambayo tumejipangia kwa miaka mitatu inayokuja. Na imani kwamba kama utayatekeleza kwa kumheshimu Mungu, lakini pia kwa bidii na maarifa, basi ndani ya miaka mitatu ijayo tutakuwa tumepata mafanikio makubwa katika maeneo hayo matatu ambayo ninayataja. Kwa hiyo niwatakie kila laheri katika majukumu hayo, lakini pia niwatakie kila laheri kwa mwaka huu mpya. Wenyewe tulikuwa hatujaonana mwaka 2021, na tuendelee kumwomba Mungu na kumshukuru ili basi aendelee kujalia afya njema tuweze kuendelea kujitoa sadaka na kuifanya kazi yake. Tumsifu Yesu Kristo.